Bwana asifiwe sana. Maji yakagawanyika upande na upande. Biblia inasema kwamba wakapita kama nchi kavu, wakaingia katikati ya yale maji na yakapitikana, wakaenda ng'ambo ile nyingine. Na baadaye wale wa Misri, Biblia ilikuwa tayari wameshatangaziwa hali ya hatari. Neno la Mungu ni ndio na amina katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni dhahiri. Neno la Mungu haliwezi pita hivyo. Si hata mwelewi. Nilikuwa nahubiria watu wazuri, wale wanajua hii maneno. Nasema kwamba neno la Mungu haliwezi pita hivyo, maana waliambiwa kwamba hawa wa Misri, hiyo ni neno la Mungu. Wakaambiwa hawa wa Misri, hawa mnawaona leo, hamtawaona tena. Bwana asifiwe sana. Maana tayari hiyo ni neno limetoka katika kinywa cha Mungu. Hawa wa Misri hamtawaona tena. Na neno la Mungu ni dhahiri kwamba hawakawa ni hivyo venye neno la Mungu lilivyosema. Walipojaribu kuingia katika yale, kama wana wa Israeli walipokuwa wakipita, wakifika katikati wakafunikwa na maji wakafa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ndivyo tunahitaji kusikia na kushika neno la Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu anakuambia simama, ngojee yeye, ngoje Mungu. Najua watu wengi hawamngoji Mungu wala hawangojei. Wakati wanaambiwa tulia, wanaona kana kwamba Mungu anachelewa. Mungu hachelewi. Bwana asifiwe. Mungu afanye nini? Mungu hachelewi. Katika ile wakati yenye alisema atakubariki, atakubariki. Ile wakati alisema kwamba atakuinua, atakuinua. Ile wakati alisema kwamba utanunua gari, utanunua gari. Ndugu yangu hapa Patrick amenunua gari. Wakati wake ulikuwa umefika. Ndugu yangu hapa nani? Dora. Wakati mwingine sasa alisema angelipenda kununua gari. Wakati wake umefika. Na wakati wangu utakapofika. Ai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Na wakati wangu unafika. Na naamini utafika. Hata msiposema amen, mimi najua ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Naendelea na kuinuliwa maana najua kwamba siwezi mtumikia Mungu aliyelala. Namtumikia Mungu aliye hai. Na yale yote aliyonipromise lazima ningojee. Na nitasimama tu ima nikingoja Mungu. Maana huyu Mungu ninayemtumikia sio Biblia Waswahili wanasemanga sio. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Ile yote unafikiria Mungu atakutendea, usikate tamaa. Kama ulikuwa umeangalia nitanunua plot katika nchi, katika mji huu, tarajia Mungu kwa sababu utanunua. Naamini hiyo kwamba weka katika Mungu, weka katika njia za Mungu na umngojee, usitange tange, wewe mngojee. Najua sisi wa Afrika ama sisi wa watu wengine ni kwamba naona nakaa kama Sara. Sara sio alikuwa Mwafrika ama. Bwana asifiwe sana. Anangoja Mungu kidogo, akaona hapana, hii mambo haiwezekani. Ambia wewe mfanyikazi, nataka mtoto. Kwa sababu Ibrahim angekuwa ni mjinga fulani, alikuwa hahitaji nani? Sisi wengine tunapoambiwa tumngoje Mungu, nakuta kwamba tumeenda upande gani? Tukapendwa kule ili kukutana na chawi na waganga watusaidie katika mawaidha. Bwana asifiwe sana. Pia nataka kuambia kwamba hawana mawaidha, hawana suluhisho lako, maana utakuwa umejichanganya. Wacha nikwambie hivi, utakuwa umefanya nini?
Giza na mwangaza itapatana. Giza itakuwa kali usiku, mchana utakuwa mchana. Wewe ukiwa mchana, kaa katika mchana. Kama unataka kaa katika usiku, kaa usiku. Na mngojee huyo shetani. Mngojee shetani afanye nini? Maana pia ana nguvu zake. Ngojea Mungu katika mwangaza, ngoja Mungu. Maana pia Mungu alikusaidia wakati ulikuwa haujaokoka. Na ukawachana vitu mingi, ukawachana na mambo mingi, ukasema ni Mungu tu pekee. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba ukae katika njia za Mungu na Mungu atajithibitisha katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Jua kwamba hautaenda katika njia zingine. Ngojee Mungu mahali hapa. Najua pia sisemi kwa ubaya, nasema kwa uzuri tu kwa sababu ya maisha yako. Wakati tunapoenda kwa hata waombaji, haujui ni spirit gani wanakuweka. Bwana asifiwe sana. Haujui ni spirit gani wanakuweka hapo, maana wewe haumjui. Wewe umepelekwa na rafiki yako. Ni kweli eh? Najua naona kama kuna wenye wamepelekwa na marafiki, kuna wenye wamepelekwa na marafiki lakini hawakufaulu. Lakini nataka kuambia hivi, usikubali kupelekwa, maana wakati yenye anakupeleka wale, ile spirit atakuweka ndani, unakuta sasa sio wewe ule mwenye ulikwanga ule, na ungemngojea tu Mungu, pengine ingekuwa siku kidogo tu, pengine ulikuwa umefikia. Bwana sana, pengine ni kesho yake ni wewe Mungu alikuwa akuonekanie, lakini kwa sababu umerudi nyuma na ukageukia Mungu mgongo, ukaenda mahali pengine, wakakuwekelea mkono ule, wakaanza safari nyingine mpya katika maisha yako. Biblia inasemanga kwa sababu wakati unaokoka kwamba ya kale yamefanya nini? Yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Sasa unageusha mapya yamekuwa ya kale. Kwa hivyo kurudi kwa yale mapya itakuwa ni ngumu, kwa sababu lazima tena uanze safari nyingine mpya. Saa zingine upotelee kule kwa ya kale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usithubutu kusema nimerudi nyuma. Simama wima, kaa hapa kanisani, mngojee Mungu kama vile wapendwa wamemngojea Mungu na Mungu akawaonekania. Hivyo hivyo, wakati utamngoja Mungu, Mungu atakuonekania. Naamini kwamba jambo tu ni hili kwamba stand still na ungojee mkono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Simama wima na ungojee mkono wa Mungu, na mkono wa Mungu utakapofika, kama ni hiyo mto yenye umeona haiwezekani, hiyo mto itafunguliwa, utapita kana kwamba unapita katika nchi kavu. Bwana asifiwe sana. Watu watashindwa, na huyu mtu alipitaje katika hii mto? Ni Mungu ameifungua. Haleluya. Ni Mungu amefanya nini? Ameifungua. Na utapita kana kwamba unapita katika nchi kavu bila wasiwasi yoyote. Na wale maadui walikuwa wamekufuata, kama ni magonjwa yatakufia katika yale maji. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama ni magonjwa yatakufia katika yale maji. Kama ni ukosefu ya pesa yatakufia katika yale maji. Ukitoka, sijui ni basi gani katika kitabu cha Ayubu inasema kwamba atatokea kama dhahabu mpya. Kitabu tu cha Ayubu anasema kwamba soma hiyo, anatokea kama dhahabu. Bwana asifiwe sana. Na utakapotokea upande mwingine watu watashindwa, na huyu ndio ule tulikuwa tunaonanga, lakini Mungu ameshatenda. Sema amen. Bwana asifiwe kanisa.
Simame wapendwa,